Ni kusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu, na leo tuna mambo ya kujifunza katika kitabu cha Mathayo. Mambo ya kujifunza katika kitabu cha Mathayo. Kwanza tunaanza na hotuba ya Yesu Kristo au hotuba za Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo ni moja ya vitabu vinne vya Injili. Hicho kitu lazima tujue. Kwa hiyo yapo mambo mengi ya kujifunza ndani ya kitabu hiki, lakini katika makala hii na katika video hii nataka tuone mambo muhimu ya kujifunza na ya kufahamu yatakayoweza kutusaidia. Kitu cha kwanza, tukiachia mbali matukio na huduma mbalimbali ikiwemo uponyaji aliyofanya Bwana Yesu, tunaonesha na tunaona na tunafahamu kwamba Bwana Yesu alifundisha sana na alikuwa ni mwalimu mzuri sana na mwalimu anayeheshimika sana. Kwa hiyo zipo aina tano za hotuba ambazo lazima tuzijue zitakazoweza kutuongoza katika kukifahamu vizuri kitabu cha Mathayo. Hotuba ya kwanza ni hotuba ya mlimani, Mathayo 5 mpaka 7, lakini pia hotuba ya pili ni hotuba ya utume, Mathayo 10, lakini ya tatu ni hotuba ya ufalme wa mbinguni, Mathayo 13, nne ni hotuba ya kanisa, Mathayo 18, na mwisho kabisa ya tano ni hotuba ya siku za mwisho, Mathayo 24. Kwa hiyo kabla ya kuzingatia na kuziangalia kwa upana kidogo, lazima tufahamu kwanza, tunapokuwa tunasema hotuba, je, tuna maana gani? Hotuba inamaanisha mahubiri, mafundisho ambayo Yesu aliyaeleza kwa upana ili kujenga watu. Kwa hiyo ni mazungumzo marefu ya Bwana Yesu kwa ajili ya kukazia mambo kadha wa kadha katika mafundisho yake. Tunasema hotuba ni mafundisho, ni mahubiri ambayo Bwana Yesu aliyatoa kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya watu mbalimbali waliomsikiliza na kwa ajili ya mafundisho juu ya ufalme wa mbinguni. Sasa tuangalie hotuba ya kwanza, ni hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani tunaangalia mwenendo wa Yesu Kristo. Hii tunaisoma katika sura ya 5, ya 6 na ya 7. Ni wakati ambapo Bwana Yesu alipanda mlimani, kisha wanafunzi wake wakamfuata, akaanza kuwafundisha mambo mengi. Sasa kiini cha hotuba hii kilikuwa ni kuwafundisha mwenendo sahihi wa Mkristo unaokubaliwa na Mungu. Alianza kwa kusema heri, heri, heri maskini wa roho, wapole, wenye rehema, wapatanishi, wenye moyo safi, wenye kiu na njaa ya haki na kadhalika. Anaendelea jinsi tunavyopaswa kuwapenda maadui, kusamehe, tusilipize kisasi. Akafundisha usahihi wa kuomba, kufunga, kutoa sadaka, usafi wa moyo, upendo na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo basi ni maneno ambayo kama wewe ni mwamini basi unapaswa uyasome na uyatafakari kila inapoitwa leo, kwa sababu huu ndio uliokuwa mwenendo wa Yesu duniani. Akahesabiwa kumpenda Mungu kabla hata hajaanza huduma yake ya kuhubiri, kwa sababu aliishi aliyokuwa anayasema. Hivyo siri iliyopo hapa ni kwamba alikuwa anasema mwenendo wa maisha yake yalivyokuwa. Na kwa sisi pia tukitaka tufanane na Kristo kimwenendo na kitabia, basi tuzingatie sana kuyaishi haya tunayoyasoma katika sura hizi tatu, yani sura ya 5, sura ya 6 na ya 7. Ni muhimu sana, sio kuimba natamani kufanana na wewe, lakini hatujui tufanyeje tuishi pamoja naye. Wengi tunaimba kwenye nyimbo, nataka kufanana nawe Yesu moyo. Sasa unataka kufanana na Yesu, lakini matendo yako hayaendi kama Yesu anavyokwenda. Unasema nataka nifanane na Yesu, mzinzi, mwizi, mbea, mlagai, mtu mwenye hasira, asiyesamehe, muongo, mlawiti, mdhurumaji. Hapana, tusitamke tu maneno, bali tubadilike na matendo yetu yabadilike ili yafanane naye halisi. Na hapo ndipo tutaweza kushinda, na hapo ndipo tutaweza kuwa kama yeye, na hapo ndipo tutaweza kutengeneza maisha yetu yawe ya thamani. Lakini hotuba ya pili ambayo tunamuona Bwana Yesu anaitoa kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni hotuba ya utume. Hiyo ni hotuba ya pili, Soma Mathayo 10. Katika hotuba hii au mahubiri haya, Bwana Yesu aliwaita wanafunzi wake na kuanza kuwapa maelezo ya namna ya kuhubiri kule anako atakapowatuma. Akawaeleza kwa upana jinsi mazingira ya kuhubiri yalivyo, kwamba kuna mahali pia hawatakubalika. Akawafundisha pia jinsi ya kuhubiri, akawaondoa hofu ya wanadamu na hofu ya kusumbukia mahitaji, kwamba huko huko mbele ya safari Bwana atakuwa nao. Akawafundisha pia mahali pa kuanzia kuhubiri, akawafundisha hekima ya kuhubiri na kuponya watu na mambo mengi kadha wa kadha. Kiasi kwamba wewe kama mtendakazi katika shamba la Bwana, ukisoma habari hizi zitakusaidia katika ustahimilivu wako shambani mwa Bwana. Tukikumbuka kuwa kila mmoja wetu anaitwa na Bwana kwenda kufanya wengine kuwa wanafunzi. Hivyo usomapo habari hii ya kitume inakusaidia kunoa vema utumishi wako katika eneo la upelekaji kazi ya Mungu mbali. Pata nafasi pia, pitia mwenyewe kwa utulivu sura yote ya 10. Bwana atakupa kuelewa mengi ndani yake, na hivyo utakuwa mtume kama mitume wako walivyokuwa. Hicho ni kipengele cha pili ambacho kinahusiana na hotuba juu ya wanafunzi waliotumwa, majanga watakayokutana nao, ni wapi waende, nini wafanye, wahubirije, watoweje huduma. Hayo ni mambo ya msingi. Ndio maana ukifuatilia ile Mathayo 10:8 anakuambia nimewapa bure, toweni bure. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tujifunze, tuyaelewe, tuyafahamu. Yeye alipowatuma wanafunzi wake alizingatia nini? Mitume wake walifanya nini? Kwa na sisi tunapokuwa tukimtumikia Yesu, ina maana tuenende kama Bwana Yesu alivyoagiza wanafunzi wake, maana wale wanatumika kama mifano. Lakini wengi kwa dunia ya sasa tunaenenda kwa jinsi akili zetu zinavyotaka, tamaa zetu zinavyotaka, mawazo yetu yanavyotaka, na tunajitenga na mapenzi ya Yesu Kristo. Lakini kitabu hicho hicho cha Mathayo, unapokuja kwenye kipengele cha 3, tutaangalia hotuba ya ufalme wa mbinguni, na hapo tutaangalia kwenye sura ya 13, Mathayo sura ya 13. Hii ni hotuba iliyohusu siri za ufalme wa mbingu, ambapo Bwana Yesu alitumia mifano au mafumbo kuelezea Biblia inaposema ufalme wa mbinguni. Inamlenga Yesu mwenyewe na kazi yake aliyokuja kuifanya duniani. Soma Luka 4:18 mpaka 19. Katika sura hii ya 13 alieleza mifano mikuu 7, japokuwa kulikuwa na mengine aliyokuwa iliyohusu ufalme wa mbinguni, isipokuwa haijarekodiwa katika kitabu hiki. Mfano wa kwanza ulikuwa ni wa mpanzi, kisha magugu na ngano, kisha chembe ya haradali, kisha chachu katika unga, kisha hazina iliyostirika katika shamba, kisha kuna mfano mwingine wa mfanyabiashara na lulu na jua lililotupwa baharini. Na katika mifano hii yote maudhui ni kuonesha ukubwa ulio ndani ya Kristo Yesu. Pale mtu anapomwamini na kustahimili kumfuata, ukweli ni kwamba ataanza kama chembe ya haradali, lakini ataishia mti mkubwa. Ni kama alivyopata hazina, kama aliyepata hazina ya lulu kubwa sana, akaenda kuuza akawa tajiri. Hivyo usomapo kwa makini mifano hii utakuwa na kila sababu ya kufuata sana ufalme wa Mungu, yani kumuhifadhi au kumuhifadhi Kristo sana moyoni mwako, kwa sababu unajua ulichokipata ni zaidi ya vitu vyote duniani ambavyo utakuja kuvifurahia vema uendapo kule ng'amboni, yani mbinguni. Watu wengi hapa duniani tunakuwa tunapuuza, tunaona ufalme wa Mungu ni kitu cha kawaida, lakini anakufananishia ufalme wa Mungu na kama chembe ya haradali, kwamba ni chembe ndogo sana kama ulezi, lakini inapopandwa inakuwa ni zaidi ya mboga nyingine, unakuwa ni mti mkubwa ambao hata nyuni wa angani wanakaa. Lakini ufalme wa Mungu anaufananisha na nini? Na chachu aliyoichukua mama Changanya kwenye pishi tatu zote zikachacha, kwamba ufalme wa Mungu si kitu kidogo. Kinaweza kionekane ni kitu kidogo unapokipata, lakini mwisho wa mwisho utapata matokeo makubwa. Kumbuka hapa tunahubiri Injili, kumbuka hapa tunamfuata Yesu, lakini maisha baada ya hapa duniani, ukiweza kuenda naye Yesu Kristo vizuri, utafurahia, maana kule mbinguni ni dhahabu tupu, ni mafanikio tupu, ni neema tupu, ni furaha tupu, ni amani tupu. Hakuna vifo, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna maumivu, ni furaha tupu. Kwa hiyo hapa duniani katika kumtafuta Kristo unaweza upitie changamoto. Ndio maana maandiko yanasema njia inayoenda kwenye upotevu ni pana, ni tamu, ni ya anasa, inaonekana kufurahisha, lakini mwisho wa mwisho ni uangamivu. Lakini njia inayomwenda Mungu au inayoenda kwa Mungu kwenye uzima wa milele hapa duniani inaonekana mbaya, imekanda, ina hali mbaya, ina maumivu, ina majaribu, ina mateso, ina vikwazo, lakini mwisho wa mwisho ni furaha isiyo na mwisho. Ndugu, nakuasa usije ukamwacha Mungu hata siku moja. Lakini kitu cha nne ni hotuba ya kanisa. Tunaiona kwenye Mathayo 18. Kwenye ukisoma kile kitabu hicho cha Mathayo, maana tupo tunakichambua kitabu cha Mathayo ili uweze kupata ujumbe mzima, kwa sababu unahitaji kujua injili ya Yesu ili uweze kuwa na ujasiri siku za mwisho na uweze kujua namna ya kutembea na Bwana Yesu na ni nini alichofundisha ili uweze kufanikiwa hapa duniani. Hotuba, tunaona hotuba ya kanisa kama hotuba ya nne kwenye Mathayo 18. Hotuba hii inalenga namna ya kuchukuliana sisi kwa sisi kama kanisa, lakini pia tulimwamini Yesu katika eneo la kujishusha na kujinyenyekeza, kwamba lazima tumwamini pia Yesu Kristo katika eneo la kujishusha na kujinyenyekeza, kutokwazana, kutopuuziana, lakini pia kuwa tayari kutafuta wale waliopotea na kuwarudisha kundini. Ni muhimu sana. Akatoa mfano wa mtu aliyeacha kondoo wake 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Na sisi hatupasa tuwe na moyo huo wa kichungaji. Vile vile kusameheana sisi kwa sisi hata 7 mara 70. Akatoa mfano wa yule mtu aliyosamehewa talanta 10,000, lakini yeye hakuwa tayari kumsamehe aliyemdai dinari 100. Pia alitufundisha jinsi njia nzuri ya kuonyana kingazi kufuatana na utaratibu wa kikanisa. Vivyo usomapo hotuba hii au usomapo au usikiapo mafundisho haya, utafahamu namna ambayo Bwana anataka sisi tuishi kama ndugu tunapokuwa pamoja katika kanisa. Kwa nenda usome kwenye ile sura ya 18, utaweza kugundua Bwana Yesu ni nini anamaanisha juu ya kuenenda katika njia inayompendeza ya msamaha na kuweza kulikuza kanisa na kuweza kuwaleta kondoo waliopotea. Lakini hotuba ya tano na mafundisho ya tano tunaona kwenye kitabu kile cha hotuba ya siku ya mwisho, na utaipata kwenye kitabu cha Mathayo 24. Kwa hiyo kama unataka mafundisho ya siku za mwisho, angalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24. Hapa tunaona nini? Ni hotuba inayohusu matukio yote ya siku za mwisho wa kanisa, lakini pia na kurudi kwa Yesu kutakavyokuwa. Anaeleza kwa urefu dalili zake, mabadiliko ya kimwenendo ya watu yatakayokuwa majanga ya asili na vita vitakavyofuata baadaye. Anatoa hadharani tahadhari ya manabii wa uongo, unyakuo wa kanisa, dhiki kuu na mapigo ya Mungu. Na mwisho anatoa angalizo ni nini tunapaswa tufanye, kwamba ni tukeshe kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa mwisho kabisa anatuasa, anatuambia tukeshe maana hatujui siku wala saa. Hotuba hii ni vizuri ukaisome kwa urefu na kuelewa kwa undani, kwa sababu nyakati tulizopo za sasa tupo katika mwisho wa siku za mwisho. Dalili nyingi zilizotabiriwa Zilishatimia. Jiulize umejiandaaje kwa yaliyo mbele yetu. Hivyo kwa hitimisho ni kuwa ufahamupo mahubiri haya au hotuba hizi ambazo Bwana Yesu amezifundisha kwenye kitabu hiki cha Mathayo, utapata uelewa wa undani kimaudhui ndani ya kitabu cha Mathayo. Jifunze kusoma sana na kurudia rudia hotuba hizi. Kulikuwa na sababu kwa nini Bwana atoa habari zake kwa urefu, kwa sababu ndiyo fundisho la mwamini. Zingatia haya na Bwana akubariki. Mimi nataka nikwambie tutaendelea kuchambua vitabu vingine vingi, lakini cha msingi usiache pia kupitia kuvisoma vile vitabu ili uweze kupata yale mafundisho uyaishi. Maana maandiko yanasema ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, anakwambia yule anayefuata mafundisho anayoyafundisha atafanana na mtu aliyepandwa kwenye mwamba, ambaye mvua ziliponyesha, jua likaja, mafuriko yakaja, aliweza kuhimili. Lakini yule ambaye hakufata yale mafundisho ya Yesu, ina maana alikuwa ni mtu aliyepandwa kwenye mchanga, ina maana amejenga nyumba kwenye mchanga, mafuriko yalipokuja yakaiangusha. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 5 ule mstari wa 19, anakwambia amri zote atakayeweza kuzifundisha na maelekezo yote aliyofundisha atakayeweza kuyafundisha na kuyafata, huyo ndiye atakuwa mkuu kwenye ufalme. Lakini yule anayeyapuuza na kuyachakachua, huyo atakuwa mdogo katika ufalme. Haya niyo kufundisha, yazingatie, yaelewe, yafanyie kazi. Mimi nakupa uhakika Mungu atakusaidia. Msihi Roho Mtakatifu akufundishe, maana yeye ndo mwalimu wa kweli, ndo msaada wa kweli, ndo mfariji wa kweli. Lakini pia yeye ndo aliyekuja kuufunulia ulimwengu kwa habari ya hukumu, haki na dhambi. Lakini yeye pia anafunua mambo yote ya mbinguni na hafundishi mambo yake mwenyewe, bali anafunua mambo ya Bwana Yesu, anafunua mambo ya mbinguni na pia kutujulisha wapi tunakoelekea na kutuwekea alama kwa ajili ya siku za mwisho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.